E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii hatua ya nusu fainali ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo ikumbukwe Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza Yanga waliweza kufanya mitego yao na kutengeneza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwao kwa kipindi cha kwanza. Pamoja na klabu ya soka ya Azam waliweza kushambulia, lakini bahati haikuwa kwa Yanga Sports Club wala Azam katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi akaweza kufanya mabadiliko kidogo na kuweza kuwatoa baadhi ya wachezaji wake katika kikosi chake. Aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki na nafasi yake akaingia mchezaji Stephane Aziz Ki, na ndipo sabu hii ilipojipa katika dakika ya 84 kupitia kwa mchezaji Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika 88 kupitia kwa Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Hiko ndicho kilichojiri siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. E bwana, nenda eneo la comment ka comment katika mchezo huu. Je, fainali unaitaka klabu gani kutana na Yanga? Je, ni Simba Sports Club ama ni Singida Fountain Gate? Shuka eneo la comment hapo kadondoshe maoni. Asante, bye bye.